Kwa wakati kama huu basi, wageni wetu ambao wamepata kufika katika studio tutakuwa tunawajua, lakini yale mambo ambayo wanapata kufanya ni tofauti tena sana. Na kwa kweli ninapata kufurahia kwa sababu watakuwa wanatueleza mbona waliamua kufanya hivi. Lakini kwa wakati kama huu tumepata kukuandalia taarifa ambalo linaambatana na swali letu la leo na vile vile linaambatana na wageni wetu wa leo. Kwa hivyo tupate kutazama hiyo taarifa alafu turudi na tuingie kwenye mazungumzo.
Ni sauti ambazo kelele yake inaendelea kudidimia, mavazi yanayoambatana na nyimbo zinazoimbwa, sauti ya ala ya mziki ambayo si wengi katika nyakati hizi anaweza kuitumia. Yote haya kuzitunza lugha za kienyeji. Wacheza densi hawa kutoka eneo la Kagoma, kaunti ya Tharaka Nithi, ni miongoni mwa vikundi vichache ambavyo vimebaki vinavyotumia mziki wa kitamaduni kudumisha utamaduni. Siku hii mavazi na kucheza kwao kuliwaduaza wengi waliokuwa wamejitokeza kuwatazama, wengi wao kutoka miji. Kwa wengine, ari ya kujiunga nao ili kucheza densi hiyo haingezimwa. Densi yenyewe haichagui umri.
Ni kama tunafanya review, maana mbeleni hata wa baba zetu na babu wote walikuwa wakiimba hii. Na hii wimbo kama hii inaitwa Udhi, ile ilitangulia, ilikuwa ya wakati wa kutahiri vijana.
Wacheza densi hawa wa kitamaduni walikuwa miongoni mwa vikundi vilivyoalikwa katika chuo kikuu cha Nairobi kusherehekea utamaduni na umuhimu wa lugha ya mama.
Kwa hakika imegunduliwa na wasomi kote duniani. Kote duniani lugha ambayo inapendekezwa darasa la kwanza, la pili, kote duniani ni lugha ya mama. Maana ukifunza lugha ya mama, angalau mtoto ana jambo kutoka nyumbani ambalo anaweza kujitambulisha nalo pale shuleni.
Kwa kikundi hiki cha Kagoma si densi tu.
Wanajaribu kuconserve our culture, na hapo ambako wanatoka wamejenga nyumba kubwa sana, wameweka vitu nyingi ya kale ambayo watoto wa siku hizi na watu walika kama langu hawajawahi kuona, lakini wakienda pale wanaweza kuona hizo vitu za kale.
Shinikizo lao kuu ni kwa kizazi cha sasa kujifahamisha na utamaduni wao. Kennedy Mureithi, QTV.
Ndio taarifa ambayo tulipata kukuandalia kutoka kwa wao, wanajulikana kama Kaguma Tharaka Cultural Dancers. Na basi viongozi wa kikundi kile wako hapa katika studio asubuhi ya leo. Lakini nafurahia kuna mmoja ambaye amepata kuandika maoni yake, nitapata kuangazia. Anajulikana kama John Magabe kutoka upande wa Tanzania, Geita Gold Mine. Anasema tujikubali na tuache kuiga, hapo ndipo tutaweza kudumisha na kuenzi mila zetu. Amesema vizuri, tujikubali na tuache kuiga. Na kwa kweli inakuwa ni jambo ambalo unaona sisi vijana kwa wakati kama huu, wakati ambao tunapata kusema ni wakati wa digital, tunaiga tena sana mataifa mengine, lakini sisi wenyewe tunaenda na kusahau mila zetu. Na basi itakuwa ni vyema kwa wakati kama huu tupate kuingia katika mazungumzo. Karibuni tena sana. Karibu mzee katika QTV, kipindi cha Live.
Asante sana. Haya, yeah.
Karibu tena sana.
Yes.
Tuanze na kujua kwa majina.
Yeah, naitwa Reverend Christopher Gichugu Kauna.
Reverend Christopher Gichugu Kauna.
Christopher Gichugu Kauna. Baba Kauna.
Karibu tena sana.
Nashukuru.
Pastor Johanna Muliongi Musiemi.
Pastor Johanna Muriungi Musiemi.
Muliongi Musiemi. Yes.
We, karibuni tena sana.
Haya.
Nipate kujua kutoka kwako mzee, kikundi cha Kaguma Tharaka Cultural Dancers kilianza lini na kwa nini mkaamua mwanzishe hiki kikundi?
Ni miaka 3 iliyopita na tuliona ni heri tuanzishe kufufua utamaduni wetu, na kule kufufua utamaduni inaambatana pia na nyimbo.
Ndio.
Maana kuna nyimbo za utamaduni na hizo nyimbo ndizo hizo sasa unaona, na tuanze kufundisha vijana na Wasichana, watu kwa jumla wote wapate kujua utamaduni nini, na utamaduni ndio mwongozo wa kila taifa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa tukaona tumeacha kabisa wazee wale walikuwa na huo utamaduni, wale walikuwa natufundisha nidhamu.
Mm.
Sasa kurudisha ile nidhamu, unless turudi kwa ule utamaduni wetu, tuanze kufundisha watu jinsi ya kuishi katika utamaduni, maana muacha wa mila zake huyu ni kama mtumwa.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Ni kweli.
Yes.
Na umesema vizuri.
Yes.
Umesema ya kwamba ni vizuri tuweze kurudi katika tamaduni zetu, kwa sababu taifa ambalo haina tamaduni ni taifa ambayo haiendi mahali.
Yes. Kweli.
Nipate kujua kutoka kwako Bwana Yohana, katika kikundi mko wangapi na kufikia sasa yale mambo ambayo mnapata kufanya mnapata kuyacheza wapi na mambo kama yale?
Muchieni. Muchieni.
Sisi kule tuko 40, tuna wazee 31 na hasa vijana wadogo wa kutoka miaka 15 mpaka miaka 18, 9, na wanaendelea kuimba vizuri, kutumbuiza kwa mikutano ya siasa huko.
Mhm. Mhm.
Kuna kama sana sana mahali kuna mikutano ya gavana ama seneta, wanatualika tunatumbuisha.
Mhm. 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 Mhm.
Mashuleni pia huko tunatumbuiza.
Mm.
Na pia tulipata nafasi ingine kutumbuiza siku ile ya Madaraka Day.
Mhm.
Tuliimba Nyayo na pia tukaimba State House.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo jukumu ya tamaduni yetu inatusaidia, sababu hasa kama vile mzee amesema vizuri, taifa bila tamaduni linaangamia.
Mm. Mm.
Na hasa si kuangamia, linapotoka.
Mhm. Mm. Mm.
Sababu pia pasipokuwa na tamaduni hatutaweza kuwa na nidhamu katika jamii.
Ndio.
Maana hata serikali yenyewe wakati tunaimba zile nyimbo zinafundisha wanafunzi vijana kukaa katika ile hali ya tamaduni yao.
Mhm. Mm. Mm.
Jinsi watakavyokuwa wazazi wa kesho na jinsi watakavyokuwa viongozi wa kesho, maana ule ndio utamaduni wa nchi.
Mhm. Mhm. Ni ukweli kabisa. Na umesema vizuri, kufundisha vijana wanapata kujua ni vipi wataweza kukaa katika tamaduni zao. Mzee, nitakuwa narudi kwako baada ya muda usiokuwa mrefu, upate kutueleza basi umuhimu wa vijana kupata kujua tamaduni zao ni zipi, na basi katika kikundi mnafanya nini ili wale vijana ambao wanajumuika nanyi katika kikundi ya Kaguma waweze kujua tamaduni zao ili waweze kuendeleza hizi tamaduni. Na ningefurahi nipate kujua kutoka kwako mzee, kikundi ilianzia wapi? Nyumbani haswa, mahali ambapo kikundi imetoka ni wapi?
Yaani Kagoma. Mahali panaitwa Kagoma, hiyo sehemu ya Tharaka South.
Mhm. Mm. Mhm.
Hapo ndio sasa tulianza kuvuvua hiyo utamaduni wakati tuliona watoto wetu wanaanza kuangamia kabisa, wanaanguka, wanafanya hivi mambo, hata ukisikia
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
unashunika sana.
Mm.
Sasa tukaona ni lazima turudi yale kule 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 kwenyewe, halafu tukajenga ile nyumba ilikuwa inajengwa na babu zetu, halafu tuwe tunaingisha hao tunawafundisha wanapotairiwa na wasichana, maana wasichana tutairishi wasichana pia naye tuwanafundisha, tunawapeleka kanisani, tunawafundisha, ndio tunaita unitairishie na neno, tumie neno kwa kutairisha wasichana, lakini vijana tumia ile kitu ile yenyewe.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Alafu na tulivyoanza hiyo, tunaona sasa nidhamu inaanza kurudi kidogo kidogo, maana hao watoto walikuwa bila kujua chochote.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Ndio nasikia hii mambo kama hii ya raping na mambo mingi na wizi ya usafu safu ni kukosa mila.
Mambo ya uchafu na mm. Lakini unapata mzee, kuna wale wazee ambao wanaelewa mambo ya mila, lakini wamenyamaza nayo kwa nyumba.
Yeah.
Unapata kama ni kutoka kwa kabila fulani, mzee anajua mila za ile kabila zinaenda aje, lakini mzee amenyamaza nayo kwa nyumba. Unasema unaona kijana anaanguka, lakini wewe mzee umenyamaza na mila. Na ile mila ukimfundisha yule kijana, anajua kule wametoka, historia yao, anakuwa mtu wa heshima, mtu anakubalika. Wewe mzee, mbona ukaamua kurudisha hii mila na kuanzisha hii kikundi ili muweze kurudisha vijana kutoka eneo lenu pamoja katika njia ambazo zinafaa?
Kwa niaba ya mzee, tumeonelea kwamba kanisani tunafundisha vijana kukaa vizuri, na hii hasa si ile tamaduni ya Mwafrika, hii ni tamaduni ilitoka kule. Tuliposoma Biblia yenyewe inatuonyesha jinsi watu wanahitaji kukaa, na kulingana na vile vijana wamepotoka, tukaonelea ni vizuri sasa tuanze hii tamaduni, sababu pale kwa tamaduni kuna vitu tunahifadhi pale, kuna zile nyimbo tunaimba za kuwachukia wale watu wana tabia fulani, tunawalidicule yani, so tunawaweka hadharani. Na hapo sasa tukaonelea tukianza hii tamaduni itaweza kuleta vijana pamoja na pia kuwafundisha katika kila eneo, na pia hata kama ni kwa radio tukikuja zile nyimbo tunaimba sababu zitawekwa hadharani, hawa vijana wataonekana ya kwamba ama watafundishwa kupitia zile nyimbo. Hiyo ni njia mojawapo tulionelea, sababu si rahisi kuwapata na walete pamoja. So tukaonelea ni vizuri tuanze tamaduni, na hii tamaduni iwekwe hadharani, si yetu pekee wa Tharaka, ni kila jamii katika Kenya inahitajika kuwa na tamaduni.
Mzee, ulikuwa unasema katika ile kufundisha tamaduni kwa vijana, kando na heshima kuna discipline. Na ulikuwa unaniambia enzi zenu mzee, tamaduni ilikuwa inaweka vijana discipline
Sana sana sana.
kwa njia gani?
Kabla hata mzungu kuingia Kenya, tulikuwa na Honda, na hii Honda ni utamaduni ndio ilikuwa inadumisha hiyo Honda, na tukaonelea ya kwamba tusipofanya hivyo hawa vijana watapotea na hawa wengine.
Order.
Unajua, tuseme Mwafrika si wa Tharaka peke yake, anaogopea kutandikwa sana. Sasa
Mwafrika anaogopa kutandikwa.
anaogopa sana hata mtoto ukishika pimbo hivi, aya, hata kwa Biblia nasema yule mzazi ataweka pimbo chini anapoteza mtoto.
Kiboko anapoteza mtoto.
Yes. Sasa hiyo si utandike bila kuliko kiasi, kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Lakini ukijua kuna punishment, na hiyo punishment naye itakupeleka kwa aibu, maana ulitandikwa kwa vile ulikosa kumheshimu mzee, na Biblia inasema pia waheshimu wazee.
Itatoa ile.
Sasa usipoheshimu mzee, pitana na mzee hivi ama mama, ukiona mama kocha, sorry, wacha nifunge, wacha nifunge, sorry, wacha nifunge.
Ni simu. Ni sawa.
Usiposimama kando mama pite na uonekane wewe hauna nidhamu. Na sasa na unaibiza wazee ambaye waliketi na wakukufundisha hii na hii, wewe ongea pale.
Wapi?
Kuna ile nyumba tunaita Garo ama kwa Kikuyu inaitwa Thingira wa Eregi. Inaitwa Thingira wa Eregi. Na sisi tunajua Eregi ni Erika.
Elika.
Thingira yenyewe sasa ni Thingira. Na sisi tunaita Garo ya wazee.
Hapo ndio wazee wanakaa.
Hapo ndio wazee wanakaa, hapo ndio wanatoa amri. Unasema hii lifanyike hii na hii ifanyike hivi. Sasa hiyo hata mchungu akuje, wazee walikuwa na keti hapo. Na kuna spika wa hiyo. Wa hiyo. Hata kama ni Peter ama kelele itokee, akisimama fanya hivi, basi hakuna taongea. Yeah. Hata kama mnapigana mwingine, halafu mzee aseme, si aseme washa, ainue mkono hivi.
Na asimame.
Mnaasa kabisa, mnaacha unaenda chako na wewe unaenda chako.
Mnanyamaza.
Lakini mtaitwa kujibu kwa nini mlifanya makosa ile.
Kijana akiambiwa ingie pale,
Atakuja tu maana aende wapi akae wapi.
lazima atafika pale kama amekosea.
Atapita amekosea.
Na punishment ilikuwa ni
Kuna kutandikwa, na baada ya kutandikwa utatua senge kubwa. Hiyo utapoteza. Hiyo ndio tunashuia. Hata unafundishwa, unapotahiriwa unafundishwa, chunga sana usipoteze senge ya babako. Na hiyo utaibisha wazee ambaye na baba yule ambaye alikushikilia wakati wa kutahiriwa. Sasa hiyo tamaduni ilikuwa inatusaidia sana, na ndio sasa tunataka Tuilete watoto hata wale wanasoma, hata hakuna mgomo shuleni.
Mm. Mhm. Hapana.
Wakiwa na nidhamu, maana utamaduni yetu ni nidhamu kabisa kabisa kabisa.
Mm. Ndio.
Yes.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nipate kujua utamaduni na nchi ama na uongozi wa nchi, kwa sababu unapata kuna uongozi wa nchi pale ambapo kuna serikali na viongozi, na kuna utamaduni wa Wakenya ama wale ambao wanatoka kutoka eneo fulani. Uongozi wa nchi na tamaduni zinaingiana aje, Bwana Joana?
Kwanza, kama tamaduni ya Watharaka, mzee kama huyu, tuseme kama sasa kuna pombe, kijana angekuja anywe pombe na mzee, angepatikana pale atawekwa ndani na angeachiwa hiyo pombe yote hakunywi.
Mm. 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 Mm.
Na walikuwa sasa wanasaidia serikali kupigana na yale maovu yanatendeka katika jamii.
Mm. Jamii. Mm.
Na hiyo sababu ndio sasa tunasema utamaduni uwepo, sababu unasaidia serikali kupigana na maovu.
Kwa hivyo hata hii mambo ya unywaji wa pombe hii tunaona hati pombe ni utamaduni umekosekana.
Ni utamaduni.
Vijana wamekosa mwelekeo. Eh?
Mzee akipatikana atanampatia kijana pombe, anamwarifu. Anamwarifu.
Uh-huh.
Na utaitwa na kwa kanjo ya wazee ujibu hiyo swali, kwa nini ulifanya hivyo?
Mhm. Uh-huh. Eh.
Patia huyu mtoto pombe akunywe.
Uh-huh. Uh-huh.
Maana unajua pombe unapokunywa tu utaonyesha.
Mm.
Basi unapoonyesha basi kamera inakuchukua na ripoti inapelekwa.
Mhm. Uh-huh.
Kwa hivyo kama chifu wa kwetu, assistant chief, anadumisha hiyo tamaduni sana sana sana, maana inamsaidia sana.
Mhm. Hapati shida kule ya vijana.
Apati shinda hapana, kuna huko hata gari yako ikiharibika njiani, ukiacha hapo unaikuta hapo ikiwa namna hiyo.
Wow.
Iko namna hiyo.
Ehe, ehe. Nipate kujua basi kutoka kwa kikundi. Mnawezaje kuhakikisha kwamba kikundi inaendelea? Uongozi katika kikundi, mumejipanga aje katika kikundi ili kama kuna wale wanatazama na labda wangetaka kuiga Kaguma Tharaka Cultural Dancers, wangetaka kuiga mfano wenu, nyinyi mmejipangaje kama kikundi na kama viongozi katika kikundi?
Unajua kuna dancers na utamaduni.
Mhm. Mhm.
Hawa sasa wanaimba hiyo nyimbo ni nyimbo za kitamaduni.
Mm. Ndio.
Ule utamaduni ndio mwongozo wa sisi Tharaka, maana iko na sheria zake.
Mm. Ndio.
Unaona huyu ni profesa, unaona?
Mhm.
Unaona ni namuona ni profesa, ni profesa hapa university.
Namuona huyu ni profesa. Ehe. Hapa University ya Nairobi.
Yes.
Ehe.
Lakini anakubaliana na utamaduni, ndio naona anacheza hivyo.
Eh.
Na akikosea hiyo profesa yake itaisha.
Eh.
Haitaisha vile, lakini
Eh. Eh. Kiheshima.
heshima anaangusha heshima lake, hiyo masomo yake itakuwa ni ya bure.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Hatakuwa hata anaitwa wapi ama wapi, atakuwa mtu labda tu ame akuje huko aishi huko Nairobi, ambaye area ambaye haina mwenyewe.
Mhm. Ehe. Ehe.
Tunasema Nairobi ni area ambaye haina mwenyewe.
Ehe. Kwa hivyo kuna vile mmejipanga, kuna wale wachezaji ambao sasa ni madancers, alafu kuna sasa wale viongozi ambao wameshikilia ile utamaduni wa watu kutoka upande wa Tharaka.
Yes, maana ni yes. Yes.
Nipate kujua basi wale vijana ambao mmejumuisha katika kikundi chenu, wale vijana mnawafundishaje kupitia ndio kucheza, lakini zile tamaduni mnawakalisha chini, mnawafundisha ama mnawafundishaje ili ile tamaduni inaweza kuendelea?
Tunawafundisha kupitia nyimbo na pia tunawaleta darasani pamoja, tunaanza kuwafundisha.
Mhm.
Ongea kwa sauti.
Mhm.
Sababu tunajua mtu yoyote ni tamaduni.
Ndio.
Kama vile Waswahili husema mtu ni utu.
Ndio.
Na kama tukikataa kuweka hawa watoto katika utamaduni, basi hawata kizazi za kesho hakitakuwepo. Unaona? Sa tunawaleta pamoja, tunaharika wazee wengine.
Mhm. Mhm.
Kuna wazee wengine huko kijijini ambao hawezi fika huko, wale wakongwe wanakuja wanaanza kuwafundisha jinsi ya kuishi, alafu nyimbo zinaambatana pale.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na pia wakitahiliwa, kuna mahali wanapelekwa ambapo kunaitwa garu.
Mm.
Wanafundishwa vizuri jinsi ya kukaa na wazee, kukaa na kina mama, kukaa na watoto wengine, na pia kukaa na wasichana.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona? Na pia vile wataweza kukaa na viongozi na pia watu wale wengine wa jamii ile ingine.
Mhm. Mhm. Katika jamii sasa. Nimepata kujua ya kwamba mzee mmealikwa wakati Bwana Obama atakuwa anafika, mtakuwa katika vikundi ambavyo mtakuwa mnawatumbuiza. Mzee, kualikwa katika kongamano kama hiyo
Mwaliko wa Obama bado not confirmed sawa sawa, lakini
Ni mwaliko mumepata kupewa.
tulipata kualikwa Jamhuri, kwa Jamhuri Madaraka,
Madaraka.
Mhm.
mpaka State House na Stadium. Sijui mlituona wapi hapo, ndio sasa ndio tulipokea mwaliko. Hata hapa kuitwa hapa ni mwaliko, mlitualika.
Hata hapa kukuja hapa ni mwaliko. Eh. Mhm.
So unajua siwezi nikakueleza exactly kwa nini, lakini ni mwaliko tu tulipata, na tunajaribu sana kufuatilia nidhamu ili tupate hata kualikwa zaidi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Tukiwa na nidhamu tutashindi kualikwa.
Mm. Kwa sababu ni ile heshima ambayo iko katika tamaduni yenyewe.
Ni ile heshima. Yes, yes.
Nipate kujua basi mzee, mnapoingia katika ile maandalizi ama ile practice ya kikundi kucheza ili muweze kupata kujua mchezo fulani, kwa sababu sio rahisi. Inawagharimu muda mrefu kujua dansi moja ama mchezo moja.
Hiyo na gharimu sana. Na kuna wanashindwa.
Kuna wale wanashindwa.
Kuna nyimbo ina hii ambayo wezi na mwingine anaweza hii, kama ile unaona pale kuna wanaweza ile na mwingine nyingine hawawezi.
Ehe. Hawezi hiyo. Ehe.
Sasa tunapeleka wewe imba kwa hii, wewe imba, unaona hiyo?
Ehe. Ehe.
Unaona vile miguu inatembea?
Naona.
Anakupiga hiyo nini hiyo? Si wote.
Ehe. Ehe.
Ni huyo sasa ni part. Na mbuzi kama mbuzi ikichinjwa, unaona ile ranks.
Eh. Ehe. Ehe.
Inaitwa aje kwa Kiswahili? Ranks.
Lungs, mapafu,
Mapafu.
Mafafu.
Ehe.
anapatiwa.
Atapatiwa hiyo. Maana ndio anatumia hiyo.
Anapuliza hiyo.
Anatumia ile nguvu kupuliza.
Na hizi zingine unaona hiyo inaitwa longo hiyo, ngao hizo.
Eh. Ehe. Ehe.
Kikwetu huko tunaita longo.
Ehe.
Sasa hiyo ilikuwa naundwa na ngozi ya nyati.
Mm.
Sasa tunaunda na ng'ombe, maana nyati kupatikana ni shida.
Ehe.
Ukiwa nyati na utajarimia sera. Sasa tunatumia ng'ombe. Sasa
Mnaona la ngozi ya ng'ombe kwa sababu nyati kupatikana ni shida.
Ni shida.
ni shinda, na ukijaribu wewe ndani. Na tena pia hiyo ni kukosa nidhamu, ni kukosa utamaduni wenu, ni kukosea.
Eh. Ni kweli. Ehe, ehe.
Kama naambiwa wacha hii, wacha.
Ehe.
Yes.
Na wewe mzee unawezaje kukaa chini unatengeneza dance kutoka kwa mawazo yako na kwa fikira zako, unakujaje na dance? Kwa sababu umepata kunieleza utamaduni uko ndani yako.
Utamaduni iko ndani, na tena hata kuunda hiyo vitu viko ndani, maana niliona.
Ehe. Ndio.
Sasa
Mm.
hakuna wimbo mpya tunaweka, ni zile zile baba walikuwa naimba, zile great great grandparents walikuwa naimba zile zile, hakuna kugeuza. Ukigeuza unakosea, utaimba vile vile vile.
Mhm.
Na hata usiweke jina la Kiingereza huko, afadhali Kiswahili kidogo, ni ile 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 ile.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa ndio nakwambia iko ndani hapa na wazee wengine, hata kama wajui kuunda, naitwa hii kuunda, hata kama wajui kuunda hiyo ngao, wanajua jinsi ilivyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Basi vile ilikuwa nakaa ni hivi ni hivi ni hivi.
Mhm.
Basi.
Tupo katika kipindi cha Live siku ya leo, tunazungumzia tamaduni zetu kama Wakenya, na ninajua kuna wale wazee wanapata kutazama na wanafurahia, na inakuwa ni changamoto kwa wazee kupata kujua kwamba kama umekuwa kutoka enzi za kina babu na tamaduni za kabila uko nazo ndani, inakuwa ni vyema unapata kukaa chini, mnatengeneza kikundi kama vile tumepata kuzungumza na wageni wetu siku ya leo. Unatengeneza kikundi ambayo itarudisha vijana na haswa jamii kupata kujua tamaduni za kabila ama za mila yenu ni ipi. Na inakuwa ni jambo la maana kwa sababu unapata tamaduni, vile nimepata kuelewa mstari wa mbele inaleta ni heshima katika jamii. Mzee, ulikuwa unanieleza, nilikuwa nazungumza, unapata siku hizi vijana wengi, kijana anaoa anatupa, anaoa anatupa, na hakuna mtu anamuuliza swali.
Yeah. Anatu.
Inakuwa kwake ni kawaida, ama kwa vijana inakuwa ni jambo la kawaida.
Kitamaduni yetu si hivyo.
Kabla ya oa lazima huwa unafundishwa mke ni nani na mwanaume ni nani, na shida zote ambayo utakutana nazo, kama utaki, kama utaweza, usiende kutafuta msichana, usijaribu.
Wachana, usijaribu.
Na ukisema kubali, unakubali, basi wazee kwanza, wazee wa nyumbani kwenu wataketi, waketi, wakuulize maswali, waite wale wengine mpaka ijulikane. Sasa nazungumzia si kanisani, mpaka ijulikane ya kwamba mimi naitwa Christopher, kijana wa Christopher anamtafuta msichana wa Joana. Sasa wazee wataketi na uone kama huyu kijana ni kijana sasa wako na nidhamu tangu achaliwe, tangu atairiwe, anaendelea na menendo mizuri. Unajua ukikosa menendo mizuri hata mwanamke utapata. Nani ambaye atafuata mnyama ni kama mnyama huyo? Hata msichana naye akiwa ni msichana ambaye ati shuleni huko ndio anaongoza mgomo na nini, huyu wazee hawawezi kubali uoe huyu ama uolewe ama uoe huyu, maana tutatua mali sisi wenyewe kupanikisha hiyo nini, hiyo mpango.
Na mambo Hawezi pata bwana. Uoe, uolewe.
Na ukishamchukua na umlete kwenu, mbeleni kitamaduni tulikuwa na harusi ya kitamaduni, na ni lazima ukunywe kiapo ya kwamba huyu kama kanisani sasa, bila ya kanisani.
Ndio.
Na ukimpoteza huyo, ukisema umtaki kabisa, kuna ile faini utatoa inaitwa ntamoka. Unatoa mbuzi ile kubwa sana, ile ambayo inazaa watoto wawili watatu, inakuliwa na watoto na vijana wa rika lako. Maana sasa wewe umtaki huyu, lakini naye hutampeleka nyumbani kwao.
Utamrudisha?
Hapana, huko alitoka huko, ulimtoa huko na ukabarikiwa, mkaambiwa nendeni mkazae, kama Mungu aliambia Adamu, endeni sasa mkazae, mkae vyema.
Ulimtoa?
Sasa kama utaki mjengee pale.
Anabaki kwenu? Unamjengea hapa?
Anajengewa pale na uwezo ambiwa tuenda tafuta mwingine, maana hata unaweza kosa. Ukimjengea baya akikaa pale membiro yako naweza kurudi baadaye ukamchukua tena.
Ulikuwa unaniambia wakati wako wa ndoa yako,
Yes.
Ilikuwa
vile wazee walihusishwa.
Yes.
kabisa
Walihusishwa kwa njia gani?
Kukutanyika kupanga harusi, walitoa pesa, walitoa mbuzi, walileta kila kitu, hata isipokuwa mali pekee, hata nyumbani kwangu walileta zaidi ya mbuzi 30 na ng'ombe 3. Sasa mimi nilianza familia nikiwa tajiri. Sina nafasi ya kusema sina hiki ama kesho nakimbia market huko kununua vitu. Hapana. Mzee wamepanga hiyo sababu mwanamke si wako pekee, ni wa jamii pia ukoo. Kuna ile clan na ni lazima wajue huyu msichana anatoka kwa ile ukoo mnaoana nayo ama sio hiyo. Na kama sio hiyo, wazee hawatakuruhusu sababu kuna shida itafuatilia hapo. Unaweza kosa watoto ama muende wazimu. Na hata pia hata kanisani haturuhusu watu kuoana ati ni don't come, hatuwezi ruhusu hivyo.
kiholela hiyo.
Hapana.
Ni lazima tujue huyu ametoka wapi, familia yao wanaoana na hii familia ama wahani.
Na hii yote inatokana na utamaduni, kujua utamaduni wenu.
Na utamaduni.
Mzee, kwa wale wazee ambao wanatazama, kwa sababu wewe ni mzee umeshikilia utamaduni, na utamaduni unasaidia jamii na unasaidia haswa jamii ya Tharaka pale ambapo mmetoka, na unaona hata kuna maendeleo na vijana pale wanabadilika. Wale wazee wanatazama siku ya leo, wewe kama mzee na kiongozi katika kikundi cha Tharaka Cultural Dancers, unaweza ukawaambia wale wazee aje njia ambayo wanaweza wakafuatizia katika kabila yao waanzishe tamaduni upya.
Nawacha kuwaambia hivi, Warundi waketi chini mahali wazee sasa wazungumze, waulize, wajiulize tutafanya nini hao watoto wawe ni watoto wanahitajika ama watoto ambaye wako wanakubalika.
Wazee. Wanakubalika.
Wanapoketi hakuna njia ingine, ni Warundi kwa mila na utamaduni ya Kitharaka. Hapo ndio sasa watakubalika.
Mm.
Akienda kila mahali, akienda shuleni kama wakati huu, akiajiriwa kazi, akifuatilia hiyo tamaduni, huyu mtoto, huyu mtu atakuwa mtu sawasawa.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwanza waketi wazungumze, maana kuna wazee ambaye wako wanaangalia kwa macho tu, wanashindwa jinsi ya watoto watafanya, watakuwa wazuri.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Wanasema gaisuru siku hizi ni siku hizi, wanatoa wacha, hii ni mambo ya siku hizi.
Ya .com hii.
Watoto waliharibika ni .com.
Mm.
Sasa watoto, ukikuta mtoto anafanya makosa anasema gaisuru, unaketi tu mzee, wacha wazee wote waketi, sibu aite mkutano wa wazee peke yao, wazee, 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 mtu ambaye ameshaoa, wakutane waketi, waweke agenda utamaduni urudishwe, maana wanajua sasa kule kurudisha ndio inakuwa shida.
Mm. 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 Urudishwe. Na itakuwa Mm.
Yes.
Mm-hmm. Kwako wewe Bwana Johana, tukiwa tunakamilisha mazungumzo yetu ya leo, upande wa utamaduni, vijana ambao wako katika jamii, tamaduni zetu ama wale wazee ambao wanaweza wakatukalisha chini watufundishe tamaduni. Tamaduni kwako wewe umejionea kwa macho, inasaidia aje kijana kuhakikisha kwamba kesho yake inaboreka? Kwako wewe.
Nitasema kulingana na vile najua, na leo hii tamaduni kwangu si tamaduni, bali kwanza inatupatia kazi.
Mm.
Kuna mzungu mmoja alitoka mahali akatutembelea kanisani, anataka kuona tukiimba na ile drum yenyewe, unaona, na anafurahia. Na ile tukihifadhi tamaduni yetu inaleta pesa kwa vijana.
Na kwa kikundi.
Na pia unaona zile vitu tunatengeneza, mtu anataka kujua ile ngao inaundwa vipi, ni aina gani.
Mm.
Si ati tukimbie kununua zile zimetoka Amerika ama sehemu zile zingine. Kuna hizi zetu tunaweza unda wenyewe na tunajipatia pesa.
Mm-hmm.
Unaona, pia mapambo zile wanatumia kuimba.
Mm.
Hata kama hauna nguo, tukitengeneza hiyo pambo unavalia vizuri kabisa bila kung'ang'ana kumwivia mtu pesa.
Mm.
Unaweza tengeneza hiyo mapambo kwa mikono yako na kujifaidi, na pia unaweza uzia pia hao wengine. Unaona, na jamii itafaidika na pia tamaduni yetu itaweza kuenea kila sehemu ya nchi hii.
Mm. Mm-hmm. Amen. Nimefurahi kusikia kutoka kwako mzee. Tukitaka kuwaona tukitembea Tharaka tutawapata wapi? Tukitaka kukuja tu wale ambao tunasafiri labda tunakuja Tharaka, tunataka kuona pale mkitumbuiza, tunaweza tukawapata wapi?
Ni Nairobi Embu, toka Embu unakuja mahali panaitwa Kawanjara, kuna ambulance ukielekea Isiara.
Mm.
Sasa ukielekea hiyo barabara hiyo ndio itakupeleka mpaka uingie Tharaka, utaona uta branch tena ukitafuta Marimanti, Shakariga Marimanti Road, hapo utakuta kwa njia.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Asante.
Yes.
Ulikuwa unasema jambo la mwisho ya kwamba mwaliko wa Obama ndio usirudi kule upigwe faini. Ulikuwa unasema unaweza pigwa faini.
Maana bado hatujapata hiyo mwaliko, ni vile watu wanatarajia tutakuwa, lakini bado hatujapata.
Mtakuwa.
Siwezi danganya Kenyans ya kwamba tumealikwa huko, not yet.
Kwa sababu ukisema hapa mumealikwa, ukirudi kule.
Kule wananiongojea wazee wataniita na chifu atakuweko, lakini hatakuwa chifu, hata kuja hapa akiwa chifu ni mzee. Hebu tueleze tulipata kualikwa huko lini? Au hapo nitasema you see, you know, nakuwa mtu mbaya.
Inakuwa si vizuri.
Na sasa
Asante mzee. Mlisafiri kutoka Tharaka, mmefika Nairobi kuja kutueleza kuhusu kikundi.
yes.
Tunaomba mtaalikwa wakati huo wa Obama, muende mkakuwe baraka kwake na kwa wale watatazama, lakini muendelee vile.
Yes. Oh, yeah. Tunashukuru. Tunashukuru. Yes.
Naomba tu ya kwamba kutokana na mazungumzo ya leo kutoka kwako mzee pamoja na Bwana Johana, mila itarudi katika nchi yetu ya Kenya na hatutasahau kule tumetoka kama taifa.
Yes. Yes, sir. Yes.
Asante sana.
Sasa mtakuja, tunataka mkuje huko muone, amukuona, muone, mkuje na hizi video camera,
Tukuje kama QTV sasa. Tutapanga.
QTV, mkuje mupange, mkuje, tutaalika, itakuwa mwaliko hata nyimbo cha wakina mama nini, Mambo mingi hiyo siku yote itakuwa siku na tena August tuko na annual festival ya utamaduni wa Tharaka.
Tunapanga, tunakuja. August.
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 Tunapanga tutakuja hiyo.
Uko Urangiti.
Asante sana mzee. Asante sana kwa mwaliko.
Huko Urangiti.
Thank you very much.
Asante sana.
Meru National Park.
Asanteni sana kwa kukuja. Asante. Asanteni sana kwa kukuja.
Yes.
Msisimame kwanza bwana. Lakini asanteni na mkirudi kule muwasalimie na muambie tunawapenda na muendelee kubarikiwa.
Yes. Yes.
Asante.
Asante sana. Haya basi, mazungumzo ninaomba tu ya kwamba imekuwa ni mazungumzo mazuri na basi yamepata kuanzisha kitu ndani yetu. Tusisahau kule ambapo tumetoka kama taifa na vile vile katika zile mila ambazo tunatambuana nazo katika kabila zetu.